Sabri Zamil Almendhry, elimu kwa dalili.
Na nyinyi mweza kuona hii iko kwenye kwa makhurafia, hii iko pia kwa mahizbi, wana nasibu yao hapa. Nitawapeni mfano. Ni huyu bwana juzi aliletwa hapa. Yule bwana mimi nawaambia ni khurafi yule. Yule mahizbi wako naye yule, kivaa kilemba hivi na nini na joho. Zile zote zile ni hanjam zile. Hanjam zile. Fanya hanjam hivi, lakini yule mtu ni khurafi. Mimi nawaambia ni khurafi. La yulabbisanna alaikum hadha khurafi. Na mtakuja kukumbuka maneno yangu. Yule bwana ni khurafi, hata akajificha vipi utajificha. Sikilizeni niwaambie, salaf walikuwa wakiuliza man bitanatuhu, huyo bwana yuko na nani? Alqadaria, huwa qadariyun. Mimi niliwaambia jamaa yule khurafi, sema wewe unjuaje? Sasa nitawaambia ninajuaje. Mimi namjua zamani yule. Alhamdulillah. Na watu wote wasikia harufu zao kwa zamani, kwa mbali ukija kujua wewe khurafi. Labda tukuisoma sunna tukaifahamu. Hivi yawezekana Albidh wakati wake samahahu Allah huko nyuma azungumza sema fulani bin fulani pia alikuwa aje hapa katika ziara zao zile za kwenda kushadd rihal al-maqabir, alikuwa aje antoa udhuru, hakupata pasipoti ndio maana hakuja, kwa jina lake mtaji, hakupata, lakini alikuwa yuaja hapa. Umeelewa sijui? Ana shekhe wake amemsomesha miaka 7 hajazuru kaburi lake, aunda safari kutoka huko haja huku kumzuru. Umeelewa sijui? Na nenda weka tafute clip zake. Akisafiri huyu bwana kutoka Mambrui akienda kule kwao, yeye ndo apokea, yuko na yeye hivi. Hasa iwaja hapa ati kwa mtu wa sunna. Nyinyi mahizbi nanyi mwalala nyinyi jamaa. Mwalala sana nyinyi. Asa huyu bwana huyu alivyosema ati mmeulizwa kuhusu, mtu aniuliza maulidi yafaa haifai. Hakuna mtu anapinga maulidi. Wewe ukiulizwa, wewe mimi na wewe toto kawaida. Mtu akikuuliza maulidi yafaa haifai, maana yake kuzaliwa kwa mtume wewe hujui kuzaliwa kwa mtume anzaliwa makuzaliwa. Wajua kuchezewa shere haina neno mara moja moja. Lakini ukipewa kilo 100 za shere, jamaa kidogo, hebu kidogo irham ugulana. Asema mtu amuuliza kuhusu maulidi, naambia maulidi hakuna mtu anapinga, hakuna mtu anapinga. Hakuna mtu anapinga nini? Mbona waruka ruka hivi? Maulidi hakuna mtu anapinga. Kwani mtume hakuzaliwa? Anzaliwa kipaka akaenda Madina akafa. Yani wewe waona watu wajinga wakikuuliza maulidi wamaanisha mtume hakukuwepo. Hakukuwepo mtu aitwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ndio maana yake Muislamu akuuliza swali maana yake hiyo. Sasa ndio nawaambieni hapo ishaonyesha kuwa wewe mbuta. Kumbe hata ukiulizwa huelewi. Sasa wajitia kwenye umufti ya nini? Kumbe ukiulizwa swali huelewi. Ma tifham. Kama wewe huelewi, wachana nayo, usijibu kitu huelewi. Kisha mwisho jawabu, Allah amewachanganya wale jamaa, mimi naonea huruma wale wazee. Afu ile video bana ina adabu, wakati wazungumza yavuta wale wazee wanketi hivi. Kama wasema Roni, mbona leo tusikia mpya? Na mpya. Maki wanzo yao pinga. Wanzo yao pinga ni jambo bid'a. Lakini mimi nataka kuja kwenye mahallu shahid. Ibn Hajar anasema, sio mfahamu. Wewe ulikuwa uwarudishe watu katika Qur'an na Sunna. Sisi tukhtalifiana leo na khurafiyin katika masala yote, farudduhu ila Allah war Rasul. Usituregeshe sisi. Aqwalu rijal au maneno ya watu waliozungumza hayatolewi kuwa ni ushahidi katika dini, bali ushahidi katika dini ni qala Allah wa qala rasuluhu. Sasa mtu akisema jambo lenda kinyume na maneno ya Allah na mtume wake sallallahu alaihi wasallam, usawa ni useme mwana wa chuoni fulani jitahidi, lakini ankosea katika ijtihada yake. Allah yasema hivi na mtume sallallahu asema hivi, basi. Lakini ndivyo wanavyowazuga watu wasirudi katika Qur'an na Sunna, warudi katika fikra za watu. Haya ni malezi mpaka mahizbi waliliana hivyo.
Wewe niambie qala Allah qala rasulu. Kuna mzee mmoja, kuna siku moja kulikuwa na darasa hapa msikiti Sakina, Sheikh Abu Hashim atoa darasa. Sasa mtu akauliza swali tambo, auliza swali kuhusu kadha wa kadha. Sheikh Abu Hashim anamwambia Mtume sallam asema kadha wa kadha wa kadha. Yule bwana ashindana, lakini wajua. Kuna mzee mmoja amenifurahisha, Allah yaghfir lahu warhamhu, shafariki. Amwambia ngoje ngoje, watu haribia darasa yetu, hebu ngoja. Sheikh wewe wasemaje? Sheikh Abu Hashim akamwambia Mtume sallam asema kadha wa kadha wa kadha. Na wewe wasemaje? Amil kwa anasema wajua ikiwa hivi ikiwa hivi. Akamwambia sasa sikiliza, mimi ndo nitaamua. Mzee mchekesha, alikuwa Sheikh akicheka akizungumza, asema wewe watoa fikra zako, Shekhe amekutajia dalili, wewe watuambia watu hapa pametajwa Al-Habib Al-Mustafa sallallahu alaihi wasallam, kwa hivyo nyamaza, wacha tuende na darasa hapa. Atajua Mtume sallallahu alaihi wasallam asema nini bwana? Watajua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wallahi ya akhi, subhanallah, wajua hasira walizokuwa nazo masahaba mtu akikhalifu sunna, utasema sisi wallahi walaini sana. Abdullah ibn Abi Aufa radhiyallahu anhu, mtoto wa ndugu yake tu afanya khadhf kutia mawe kisha mpiga mnyama hivi, piga hivi, akamwambia naha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam anil khadhfi, Mtume sallam ankataza kufanya hivi, usifanye hivyo. Thumma raahu yakhdhifu, baada ya kumkataza akamuona tena bado yafanya vile vile. Qala aqulu laka naha Rasulullah sallallahu alaihi wasallam anil khadhfi thumma tarji'u wa takhdhifu, mimi sina kwambia Mtume sallam ankataza, wewe kisha warudia wafanya vile vile. Wallahi la kallamtuka abadan, wallahi kuanzia leo mimi na wewe hatuzungumzi tena. Na ikaishia hapo. Ibn Umar radhiyallahu anhuma asoma hadithi mbele ya wanafunzi, la tamna'u ima Allahi masajid Allah, bimaana wanawake wasikatazwe kwenda misikitini, waacheni wakaswali. Kwa ule na hii ni zama hizo, sijui kama angeishi sasa, Bilal ibn Abdullah ibn Umar ambaye ni mtoto wake Ibn Umar, kwa ile hali aliyoiona ya wanawake wakati huo, asizungumzi sasa, sijui angesema nini, asema wallahi lanamna'ahunna, wallahi tutawakataza. Vipi tusiwakataze? Wallahi lanamna'ahunna. Asema mpokezi, fasabbahu sabbatan, Ibn Umar akamtusi mtoto wake matusi, ma sami'tuhu yasubbu mithlahu qat, sijawahi kumsikia kimtusi mtu tusi kama hilo. Kisha ambia aqulu laka qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam wa taqulu wallahi lanamna'ahunna wallahi ma kallamtuka abadan. Mtoto wake alimzaa, mimi nakwambia qala Rasul sallam, wewe kuniambia wallahi lanamna tena, waapa wallahi sizungumzi na wewe tena, na akamkatilia maneno kuzungumza naye tena. Salafu walikuwa tofauti Sheikh. Sasa hivi sisi tubembeleza watu bwana warudi, manake hali ya watu mbaya sana, hali mbaya. Nyinyi mwapambana huku, kuna wengine huku watoboa toboa. Ndio maana huwezi kukaa na mahizbi ukasema wenzako. Nyinyi mwapambana kuwaregesha watu katika sunna, mwapigana na bid'a, huku kuna watu wengine wavujisha, hii ina neno, kuna fulani anasema hii ina neno. Ya akhi, Rasulullah sallallahu alaihi wasallam يقول من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد كل بدعة ضلالة. Wewe bado tumeng'ang'ana tu pale pale bwana, unataka kujipendekeza. Mimi nikuulize swali, wewe wafikiria ukijipendekeza kwa wale makhurafi ndio watawacha ukhurafi? Hawatawacha, bali wewe ndio utayayushwa, tamia, utayayushwa, mwisho utakuwa ukubali mambo ambayo si sawa, itabidi ukubali. Si ajabu mwisho ukaja ukavalishwa irizi. Shauri yako, wenda nao tu watu. Hawa watu wabaya hawa. فإذا قيل له نهى الله عز وجل عن الشرك والدليل قوله تعالى كذا وأمر بكذا والدليل قوله تعالى كذا، يقول لا تتكلم في هذا لأن هذا خاص بأهل الاجتهاد. Akiambiwa Allah amekataza shirki, si hivi ndio tunavyoambiwa nini bwana? Soma aya za shirki, shirki hapo haja kutuletea watu washirikina, na yeye wafanye kile kile kitendo kilichokatazwa pale, kile kile yeye wafanye. Kwani mimi niulize, kuomba maiti Kuomba sanamu, kuomba mti, kuomba bahari, omba utakacho, tofauti nini? Si wote min dunillah? Ama hawa ndio Allah? Min dunillah, hakuna tofauti. Ndio mfano ndio watajia jana nafikiri au juzi wanafunzi. Ana Sheikh Rabi' rahimahullah ataja mfano wa ajabu ameuona kwa macho kule India, alipokwenda da'wa India. Asema kuna msikiti, kuna kaburi. Wale jamaa wakimaliza waenda pale kwenye lile kaburi, waenda kumuomba yule maiti. Msidanganywe nyinyi, hata makhurafa kwa pia kile sisi hatuombi maiti. Hebu taratibuni, twajua muomba maiti na mwafanya tawafu kwenye makaburi. Siwaambii huko, hapa huku kwetu. Juzi mmeona clip Tanzania tu hapa, jamaa wafanya tawafu, wazunguka lile kaburi kama vile Hajarul Aswad, ukifika mahali walibusu na wao pia wabusu, kisha waanza tena wafanya tawafu. Sasa nyinyi hamwabudu vipi maiti? Nyinyi mwaabudu. Na tawafu ukiifanya kwenye kaburi kwa nia ya kujikaribisha na yule maiti ni shirkun akbar. Ama ukifanya kwa nia ya kujikaribisha na Allah, wasema mimi najikaribisha na Allah lakini natufu hapa, hii itakuwa ni bid'a. Ni bid'a ya hatari sana, ambayo ni mlango na kupeleka kwenye shirk. Kwa sababu Allah asema waliyatawafu bilbaiti alatiq, hakusema waliyatawafu ala alqubur. Hafu bwana, usije ukatuambia tu lakini kwani mimi nikuulize swali, kwani wale shuhada Uhud walikufa baada ya Mtume salama kabla hajafariki? Mbona hata mmoja akumwambia katika masahaba nenda kaombe kupitia shuhada Uhud? Hebu waulize shuhada Badr. Kuna mambo bwana ukizungumza ya akhi, subhanallah. Watu walivyouawa katika vita vya Badr waliuawa baada ya Mtume salama wakiwa na Mtume sallam. Mbona hawakufundishwa al-Badiri? Mbona hawakufundishwa watu kwenda kuomba kupitia Ahlul Badri? Ha, wengine tazungumza kuhusu Ghazwat Mu'tata. Ha, Ghazwat Mu'tata ina nini? Yani Mu'ta, watu wanazokuitaja Mu'ta. Kisha tutatawasali kupitia wale waliouawa. Jamani, hao waliouawa masahaba. Mbona wale waliokuwa baada yao hawakuomba kupitia kwao? Haya maswali hujiuliza. Waje hao ndio kuambia maneno. Sasa wewe umwambia hii unaofanya wewe hakuna tofauti. Sheikh Rabi' asema namuona mtu pale enda kuomba maiti kaburi. Na hapo mbele wajua nasikia mimi sijakwenda India, wazee labda wajua zaidi. Wasema kuna msikiti hivi maabadi ya sanamu, msikiti hivi maabadi ya sanamu huko. Msikiti mara uendi nyumba mbili ya tatu watu waabudu sanamu hivyo kwenye miji mingine. Sasa wale waabudu wa sanamu wako pale kwenye sanamu waomba, na waabudu wa kaburi wako pale kwenye kaburi waomba. Sasa uliza swali, mimi najiuliza, wale wenye kuomba maiti watawalingania vipi wenye kuabudu sanamu katika kuja huku? Elewa sijui. Huyu yuomba sanamu, yuomba Budha, aitwa nani yule sijui? Budha. Na huyu huku amuomba Badawi mfano. Hebu huyu Badawi, huyu wa Badawi huyu amkinaishe huyu wa Budha kuwa hii ni sawa, hii si sawa. Billah alaikum, mimi nataka challenge kwa khurafi yoyote ajibu hii. Utamkinaisha vipi Baniani kuwa kuabudu kwake kwa sanamu makosa, lakini kuabudu kaburi ni sawa? Mkinaishe. Logically mshike umwambie kuwa nyinyi mnavyofanya makosa, nyinyi muabudu sanamu, wallahi nenda kamwambia hivyo. Atakwambia yule Baniani, Budha yule atakwambia mimi siabudu sanamu, mimi naomba kupitia huyu mtu ambaye ni sanamu tumuita kwa jina lake. Sikwambii mbali, mimi nishajaribu tena. Utaasubu wewe ukiwalingania wakasirika. Kuna mmoja anamwambia sasa nyinyi mwenda kuomba sanamu bwana, si muje muombe Allah moja kwa moja. Asema ankasirika tena, sisi bwana hatuombi sanamu, tuomba kupitia yule Krishna, sijui ni mtu alikuwa wali kwao yani, waomba kupitia kwake, kisha yeye ndo afikisha maombi juu, huwezi kufika moja kwa moja. Asa yeye kujibu hivyo, na yeye wakuuliza wewe, na wewe je huko afanya vipi? Sema na sisi tuomba kupitia Badawi, kisha tufikishia, kisha kuangalia kwambia ngoma draw, ngoma iko draw baba, ngoma iko draw bana, kisha kufanya na kichwa hivi, iko sawa, iko sawa, hakuna tofauti, ma fi farq.
Ya jamaa, ma fi farq, hakuna tofauti. Na wewe mwambie khurafi yoyote kujibu hii, utamlingania vipi wewe huyu anayeomba kupitia Krishna na wewe waomba kupitia Badawi, muna tofauti gani? Wangu wali, yeye pia wake wali, si yeye takidi wali. Mwambie wangu pia wali ni saint. Kisha mwambie qala Allah wa qala Rasuluhu, kwambia wewe huwezi kuelewa Qur'an. Qur'ani pako mujtahid. Qur'ani yasema fala tad'u ma'a Allah ahada, uelewe usiombe pamoja na Allah mwingine. Uelewi.